Ukiona tangu umemaliza kutumia uzazi wa mpango wa aina yoyote, iwe ni sindano, ni vidonge au kijiti, na ikapita miezi 12, yani mwaka mmoja, na bado haujapata ujauzito, basi ya kupasa ufanye uchunguzi. Huenda zile njia za uzazi wa mpango ulizozitumia zimekuachia madhara ambayo hayawezi kurudi kawaida mpaka utumie matibabu, kwa sababu njia za uzazi wa mpango huwa zinakwenda kuvuruga homoni za uzazi, lakini pia huwa zinakwenda kudhoofisha upevushwaji wa mayai. Yani unaweza ukajikuta haupevushi kabisa mayai. Hivyo usipofanya uchunguzi na kulitambua ili ukatafuta tiba, yawezekana ukamaliza miaka 2 mpaka 3 bila kupata ujauzito. Kama ni wewe ulishatumia na imepita miezi 12 na bado hujapata ujauzito, niko hapa kukusaidia kuanzia kwenye kutambua tatizo ni nini, kwenda kwenye matibabu sahihi na kukusimamia mpaka kubeba ujauzito. Nimewasaidia wengi, hata kwako inawezekana. Lakini pia share ujumbe huu kwa wanawake wengi, kwani ambao wametumia uzazi wa mpango na wanahangaika kupata ujauzito ni wengi kuliko wanavyofikiria, na utakuwa umewasaidia. Karibu.